Karibu, naitwa Johannes John na leo tunayo mada inayozungumza hivi kwamba kwa nini wanawake wengi huwa wanajiuza na wanajikuta wanafanya mapenzi na wanaume kwa ajili tu ya kubadilishana na fedha. Inawezekana ni kitu ambacho kina pain na kinauma, lakini ni jambo ambalo linatokea kila siku ya Mungu kwenye jamii yetu, na ni jambo ambalo kihalisia sio zuri, halivutii na halipendezi, lakini ndo hivyo wadada wenzetu ndo wanavyofanya hivyo, na ni jambo la kusikitisha. Lakini sasa leo nataka tuzungumzie kwamba ni nini hasa siri ya au ni nini chanzo, kwa nini haya mambo yanatokea kwenye jamii yetu. Inawezekana ulione kama ni jambo la ajabu, lakini kumbe kuna siri ambayo ipo nyuma ya yule dada anayechukua jukumu la kuanza kubadilishana mapenzi, kubadilishana mwili kwa ajili ya kujipatia kipato au kwa ajili ya kumiliki wanaume wengi ambao anakuwa anatembea nao kama biashara fulani. Twende moja kwa moja kwenye video. Je, ni nini hasa au siri gani ipo nyuma ya pazia ambayo nataka leo tuijue, ili ukiona ni dada una mambo kama haya, una tabia kama hizi, bora acha mara moja. Au wewe kaka, ukimwona kwamba dada fulani yuko wa sampuli hii, bora uwe mbali naye, kwa sababu unaingia kwenye moto na utajuta maisha yako yote. Tuanze moja kwa moja. Kitu cha kwanza kabisa ambacho huwa ni kisababishi kikubwa cha wanawake kujikuta kwamba wanafanya biashara ya miili yao kwa wanaume ni kwanza, unakuta wana take advantage ya udhaifu wa wanaume wa kupenda zinaa. Wanaume asilimia kubwa, baada ya utafiti nikaja nikagundua kwamba asilimia 95 ya wanaume wa chini ya umri wa miaka 60 wanawaza tendo la ndoa mara moja kwa kila siku. Yaani kila siku ya Mungu lazima awaze tendo la ndoa. Lakini asilimia 26 tu ya wanawake ambao unakuta wanao uwezo wa kuwaza kufanya tendo hata baada ya siku 4. Kwa hiyo mwanamke ana uwezo wa kuvumilia kukaa bila kufanya tendo. Kwa hiyo sasa nini kinatokea? Kinachotokea ni hivi kwamba kwa sababu wanaume huwa wanapenda sana kufanya tendo la ndoa, basi wanajikuta wanalazimika kwenda kushiriki kufanya biashara na wale wanawake ambao unakuta sasa wanauza miili yao. Na sasa kwa nini wanawake hawawazi sana masuala ya mahusiano, hawawazi sana masuala ya tendo, lakini wanaongoza kufanya hiyo biashara na ndo wanashawishi wanaume kuingia kwenye hiyo biashara? Kinachosababisha sana sana unakuta labda ni ugumu wa maisha, unakuta zile tamaa za mwili, unakuta ambazo huwa zinatokea mara moja moja, au sana sana asilimia kubwa ni kwa ajili tu ya kukidhi mahitaji yao. Kwa hiyo hicho sana sana ndo kinakuwa ni chanzo cha kwa nini wanawake wanajiuza, kwamba wa take advantage ya wanaume ambao ni asilimia kubwa sana wanaopenda zinaa. Lakini jambo la pili ambayo huwa ni kisababishi cha wanawake kukuta wanabadilisha tendo na fedha, tendo na huduma kutoka kwa wanaume, unakuta sana sana wanahitaji fedha za kukidhi mahitaji yao. Unakuta wanawake wana mambo mengi wanahitaji kwenye maisha, wanapenda maisha fulani mazuri, wanapenda vitu classic, vitu vizuri kwenye maisha yao. Lakini ukiangalia ni mwanamke hajishughulishi kwa jambo lolote, hafanyi jambo lolote. Sasa akiwa ni hivyo, ina maana atajikuta tu inamlazima ashiriki tendo, ashiriki na mwanaume fulani, ili mradi tu aweze kupata namna ya kuweza kukidhi mahitaji yake. Kwa hiyo ukishaona ni mwanamke haujishughulishi kwa jambo lolote, hufanyi jambo ambalo linaboresha maisha yako, lakini unakuwa na uhitaji wa mambo mengi kwenye maisha yako, gundua kwamba kitakachofuata sasa, wanaume watakuja kwako, watakupatia fedha, alafu watakutumia, na mwisho wa mwisho unateketeza maisha yako, unakosa thamani na unapoteza mwelekeo kwenye maisha. Lakini jambo la tatu ambalo huwa linachangia wanawake wengi kujikuta kwamba wanafanya tendo la ndoa kama biashara kwa wanaume unakuta sana sana ni tamaa za kimwili. Wanawake kwa sababu ya tamaa za kimwili. Tamaa za kimwili yawezekana ni hisia, lakini ni asilimia ndogo. Sana sana ni ile hali ya kutaka kutengeneza maisha bora kwa ajili ya kuhisi kwamba tukifanya kitendo fulani kama hichi basi tutaboresha maisha yetu. Hichi kinawapelekea wanawake kujikuta wanafanya biashara ya tendo la ndoa kama biashara nyingine, na hii inapelekea wanawake wengi kujikuta ni wahanga, kwa sababu wanapenda vitu vizuri alafu hawajishughulishi, wanapenda vitu vizuri alafu hawataki kukaa na mtu mmoja kuridhika na kile kitu. Kwa hiyo ile roho ya kutoridhika na pia kutaka vitu vingi kwa wakati mmoja huwa kunawapelekea na kuwaswaga wanawake wengi wajikute wanatumia tendo la ngono au tendo la zinaa kama fimbo ya kutaka kuchuma fedha kutoka kwa wanaume, kitu ambacho ni hatari kwa sababu kitakuletea maradhi ambayo hukutarajia, kitapoteza thamani yako kama mwanamke, na pia utakosa mwelekeo kwenye maisha na utatengeneza picha mbaya, na hichi kitaenda extra mile kwamba hata kwa uzao wako, ina maana watoto watajifunza nini, familia yako itajifunza nini. Kumbuka ile ni kama laana ambayo unakuwa umeipandikiza kwenye kizazi chako. Kile kitu ambacho unakifanya hakionekani kwa macho, lakini kina impact kubwa. Ni kile kitu ambacho kinajenga tabia mbaya kwenye jamii. Unapokifanya unahisi ni kizuri, lakini kitateketeza kizazi chako. Lakini jambo la nne ambalo kwa nini wanawake huwa wanafanya hivi, kwanza ni ukosefu wa hofu ya Mungu. Unapokuwa una hofu ya Mungu, huwezi ukafanya mambo ambayo yanamkufuru Mungu, yanamkera Mungu na yampunguzia ile thamani Mungu wako. Kumbuka, mwili wa mwanadamu ni hekalu ya Mungu, ambapo Mungu ndo sehemu anakofanyia kazi zake. Sasa unapochafua kwa kuleta biashara ya zinaa, kitu ambacho ni kitu ambacho kimekatazwa sana, alafu unakifanya kama biashara, unawavuta wanaume, unafanya. Kwa hiyo hiyo inatengeneza kwamba wewe huna hofu na Mungu na haumjui Mungu, au yawezekana hata kama unamjua uhisi kama Mungu ana thamani kwenye maisha yako. Kitu ambacho nakushauri, anza kujirekebisha tabia ambazo unakuta zinapunguza ule na kutengeneza umbali na Mungu wako. Ni jambo hatari sana, kwa sababu nini kitatokea? Kitu kitakachotokea kwanza kwenye maisha yako, kwanza utapungukiwa heshima kwenye jamii. Cha pili, utajikuta nyota yako ni rahisi sana kuibiwa na watu wa giza, kuibiwa sana na watu ambao wanalenga kukutumia, hususan wanaume. Sio kila mwanaume ambaye unafanya naye zinaa anafanya kwa nia tu ya kuridhisha mwili wake, ila kuna wengine wanataka wachukue mwanga wa maisha yako, wanataka watumie nyota yako ili wazidi kukufanya wewe ubaki ni kasha, wao wakipata faida. Na usipojua siri hii, hakika utateswa sana na haya mambo na utajikuta kumbe wewe utakuwa unatumika bila kujua, unateswa bila kujua, unahangaishwa bila kujua, kwa sababu huna mlinzi ambaye ndo amekuweka hapa duniani. Lakini jambo la tano ambalo huwa linachangia na ni asilimia kubwa ya wanawake ambao unajikuta wanafanya biashara ya zinaa kama biashara nyingine, unakuta sana sana ni kurogwa na kutumiwa na nguvu za giza bila wao kujua. Siri huwa ikoje pale? Siri huwa iko hivi kwamba unakuta wewe ni mwanadamu, unakuta wewe ni mwanamke uko pale, lakini kuna vitu vya siri vinavyoendelea kwenye ulimwengu ambavyo huwa vina nguvu kuliko kitu chochote hapa duniani. Ndio maana vitu visivyoonekana ndio huwa vinaendesha dunia inayoonekana. Unahisi wewe upo hapa, unaishi maisha yako tu, unahisi uko sawa, lakini kuna watu au kuna kitu, kuna roho fulani iko ndani yako ndio inayotoa maamuzi juu yako. Ukiangalia na ukafuatilia sana watu waliofanikiwa, unakuta sasa wanayo nguvu fulani ambayo inaendesha maisha yao na inawapa nguvu ya kuzidi kusonga mbele. Lakini wale ambao ni maskini na hawawezi na hawajafanikiwa, unakuta kuna roho fulani ya kuzidi sasa kuchota kile kitu alichonacho anachokifanya, inachukua, ila wao hawajui. Ndio maana ukijaribu kuchunguza ukaangalia Ungeweza kugundua huu ukweli kwamba kuna vitu vya siri ambavyo vinatumia nguvu yako kujitajirisha au kujifanikisha, ungeweza kukimbia na kuvipeleka mahakamani na kushtaki, lakini huwezi, kwa sababu ni vitu ambavyo havionekani kwa macho, ila vina nguvu kuliko kitu cha kawaida. Kwa hiyo nini hapo huwa kinatokea? Mwanamke inavyotokea sasa, anahusika kwenye biashara ya kufanya tendo la zinaa kama biashara nyingine, unakuta amevishwa roho fulani. Roho inaweza iwe ni kitu ambacho hakionekani, lakini kinafanya kazi badala ya. Unakuta wewe unahisi uko sawa, unaona ni jambo la kawaida, lakini kwa jamii inayokuzunguka inakiona ni kitu cha ajabu, kwa sababu ile roho haionekani. Kwa hiyo yenyewe inakupressurize kufanya vitu vya ajabu ili uonekane mtu wa ajabu, uonekane kiumbe cha ajabu, japo chenyewe kinakuwa hakionekani. Kwa hiyo kinakupelekesha, na wewe kwa kawaida unajiona uko sawa, ni jambo la kawaida, halina aibu, ni jambo zuri tu, lakini kumbe unaendeshwa. Kwa hiyo ningependa gundua hizi vitu, gundua hizi siri ambazo zimejificha nyuma ya hichi kitu kinachoendelea. Na kama ni mwanaume, lazima utafute namna ya kuwakwepa watu hawa, kwa sababu kuibiwa nyota kitakuwa ni kugusa tu, kutengenezewa skendo kwenye maisha yako kitakuwa ni kitu cha kawaida tu, kuharibiwa maisha na kutengeneza kizazi ambacho kitafata nyendo zile zile ambazo ni mbaya sana, yaweze ni kitu cha kawaida sana. Lakini kama ni mwanamke, bora anza kuheshimu utu wako, anza kujithamini, anza kujiamini, anza kujikubali jinsi ulivyo. Hata kama una fedha, pambana, utapata fedha, kwa sababu mafanikio sio tu kwamba lazima uwe na fedha nyingi, ila kuridhika na kile ulichonacho na kuwa mwenye furaha ndo lengo haswa la furaha na mafanikio makubwa. Pambana, jikubali, jithamini, tunza utu wako, na hii itakuwa ndo ishara ya mafanikio makubwa hapa duniani. Naitwa Johannes John, na kama huja subscribe na kuomba subscribe, like, share na comment, na hii itatufanya tuzidi kufanikiwa, tuwe watu bora na tufike mbali, nyota zetu zizidi kung'ara kila mahali, zisije zikaibiwa kirahisi sana. Asante sana.